Turn it up. Blues got the airwaves on lock.
William Tuva.
Ladies and gentlemen, it's about to go down.
Ladies and gentlemen.
May I have attention, attention, please?
This is Mambo Mseto na Willy M. Tuva.
Wajibu wako ni mkubwa sana katika malezi ya Trio Mio. Ningependa kujua kwanza malezi ya Trio Mio, changamoto gani ambayo umeweza kukutana nayo kwanza wewe kama mzazi katika kumlea Trio Mio?
Okay, Trio ni mtoto wa kawaida, just a regular teenager. So challenges, wazazi wengi they'll attest, ikifika hiyo pande ya kijana kwa teenagehood, anakuwa na nini mambo yake tu, 'cause he's not a, I mean, he's not a man, and he's, I mean, he's still a boy but getting to whatever manhood, so anajisikia ni kama saa zingine anajisikia ni kama ye ni dume. So ni za kawaida tu. Utapata saa zingine kuna kazi za nyumba, unajua mimi sina msichana wa kazi, so my boys are, naishi na my boys, so kila mtu ako na duty roster, so utapata this week ni wiki ya Trio ya kuosha vyombo. Unatoka kazini unapata vitu zimepile up,
Amecheza kama yeye.
Hapendi kuosha.
kabla aoshe, mtazungushana mzungushane, finally aoshe.
Aha.
So those are some of the changamotos niko na nimekuwa nazo.
Ah. Aha. Ame mention kwamba kuna wakati ashaijikuta kwamba sijui kitambo anakuzungumzia vibaya.
Yeah, rudeness.
Yeah, how do you deal with that? And what kitu gani kinamfanya wakati mwingine anakuwa anapandisha pressure, anakuja juu ama anakujia juu?
Si vile nimesema, najiona ni kama amefika, ni kama yeye ni dume sasa, yani anaona he's no longer a boy. Yes, si mtoto, so it's like kitambo it was like my word was law. So saizi as a teenager anaona ni kama he can actually argue his case.
Ah.
Yes.
Ushaimwadhibu
Si anajua. Ananijua vizuri.
mpaka sasa akiwa mkubwa?
Lately si
Mara ya mwisho kumchapa?
Alikuwa amefanya nini mara ya mwisho kumchapa?
When was that na alikuwa amefanya kosa?
Na alipata adhabu gani?
There's a time nilikuwa nimeenda wapi? Yeye na ndugu yake walienda wakadisappear.
Why? Aha.
Kumbe that's the time brother yake alikuwa anamchukua anaenda kurecord huko kwa studios.
Aha.
So mimi natafuta vijana, hata they don't tell me one, hawana masimu.
Aha.
Sijui nitawapata vipi. Nimezunguka mtaa mzima, kila mtu hajaona.
Aha.
Karudi usiku, ai, walilala bila kula.
Oh, hiyo ndio adhabu uliyopatia. Kumchapa sio mara ya mwisho ilikuwa akiwa how old ama when was that?
I think alikuwa class what? Class 4. Yeah.
Ndio uliacha kabisa kumchapa kwa sababu labda ya makosa makosa.
Trio makosa yake ni hii, unajua Trio ako na shida moja. Utamwambia fanya kitu fulani, atakubali alafu hatafanya. Hapo ndio tuna shida inaanzia. Ama saa zingine anakataa, hafanyi, unakasirika, unaenda kwa room, ukirudi unapata ameifanya.
Ah.
So that's how Trio is.
Okay.
Si ile mambo nini.
Kubwa kubwa ya kiajabu ajabu.
Talanta yake yani umeplay role kubwa sana. Lakini amemention pia kwamba mara ya kwanza kama ulikuwa unaona hapana hii.
Una sita.
Si ndio eh?
Kusema mam kidogo.
When did you come into terms with his talent, accept it na ukasema acha nitamsaidia mwanangu?
Kukubali.
Okay, amekuwa akituimbia imbia kwa nyumba, but unajua nilikuwa, I was insisting because he was only in standard 6. So nilikuwa naona ai na nini akianza kuimba imba hivi, kwa sababu ile mtaa nimemlelea, I've seen actually so many kids wakidrop from school. Wengine wameingia kwa strange funny things, unasikia hao wenye wanashika guns, wenye small kids as young as 14, 15, hao ndio wana terrorize the neighborhood. So me my kids nilikuwa najua anapenda kuimba. In fact, I thought the big brother ndio angejitokeza mbele yake, because I thought maybe it's just a phase itapita. So nikamwona anaimba imba, hata I used to record him kwa parties tunamwita, kuja uturapie.
Ah.
Anaturapia, mimi ananiambia, mimi nataka kurap, nataka kwenda studio.
Ah.
Naambia, wewe soma kwanza.
Aha.
So vile COVID happened 2020.
Aha.
So in fact it's my late brother mwenye alikuja siku moja, Trio akamrapia akaambia, hey, by the way, Irma, Then I'm seeing it. Huu mtoi ako na nini?
Talent.
Talent. If you get time, hata ukipata kapesa hivi tu mpeleke studio, record usikie. Nikasema, ah, I just brushed it aside. Come 2020, watoto ndio hao wako kwa nyumba. Yani mischief, unaangalia mtaani vile watoto wanarandaranda. The brother akakuja akaniambia, "Mami, see, this is the opportune time tuende studio. Let just give Trio your chance usikie."
Aha. Ah. Aha.
So kuenda, tukai-upload kwa nini? Kwa YouTube.
Kweli. Ah.
Yani the reception we got was amazing.
Ndio kwa kubali kwamba mtoto ana kipaji.
Wow, how
Ndio
So
supportive.
nikasema now let me, hii kama hii ndio hii, na we don't know when schools are going to open.
ah. Ah.
Nikamuuliza, "Are you ready? Are you tuingie tu?"
Aha.
Nikasema, "Mami, tuende, tuende."
Aha.
So hapo ndio
Mkaenda kwenda.
tukaenda kwenda.
So do you, wewe ndio unamfadhili, wewe ndio unamlipia ada za kwenda kurekodi?
Yeah, vile tulianza, I used to whatever chip in.
Ama ulianza?
But sasa si anajilipia mwenyewe.
Basi sasa hivi vile ana earn
He's earning money.
school fees nini?
School fees, analipa rent, hata saizi ananipatia mimi allowance.
You mean?
As a manager and as a mother.
Oh yes.
Wait a minute.
I'm not working right now. I lost my job when COVID happened.
Pole.
So I used to be an account manager.
What do you used to do? Ah.
Yeah.
So vile kazi imenini, mtoto wako ndio amekuajiri.
Yeah, ameniajiri, ananilipia nyumba, ananilisha.
Wow.
Talanta yake inalipa nyumba, inalisha na inashughulikia mahitaji na inamlipia fees.
School fees.
Oh yes.
That's amazing. That's really amazing.
Very supportive.
I say, inamaanisha it means a lot.
It means a lot. Support where they can, balancing, of course, and najua mamake hapa anaweza kumzungumzia Trio in terms of balancing your education na pia kimziki.
And na talanta.
Naturally, mama Trio, katika jamii kuna watu ambao watakukondemn wewe kwa kuweza ku support what he is doing. Have you come across that?
Yes, I have.
The worst was which one? Lakini uliweza kuichukua vipi?
I'm not going to name the radio station.
Yeah.
The topic was actually on about my child, and walikuwa naona ni kama kuna side moja inalegea.
Nalegea.
They didn't know the kind of arrangement I have with my kid na masomo yake.
Yes.
So they went on and on, wakaambia the mom, sijui nini nini. They even mentioned a particular celebrity couple to mentor Trio. So I was like, who's going to mentor my child if it's not me? And I felt bad, lakini nikasema ni opinion yao.
Ni opinion yao kweli.
It all comes down to ni maadili gani
Yeah.
Mwekea mtoto.
Instill.
umepatia mtoto wako,
Yeah.
Aha.
and then passion yake iko wapi, and then again, kawaida hata during my generations kulikuwa na watu wenye walikuwa na nilisomea Mukumu Girls, na Mukumu Girls inajulikana kuwa na volleyballers mali hao wako kwa the national team.
Kweli. Yes.
Yes.
There were those wenye walikuwa wanatolewa shule na wako kwa national team ama wanachezea hizi nini kampuni kubwa.
Imagine.
Mabenki, yes.
Walikuwa wanakuja kutolewa shuleni wanapelekwa kucheza. So nini, for Trio saizi it's a extra curriculum whatever activity for
Ah, amazing.
Oh, yes.
him.
Na inamsaidia.
Right now hakuna music festivals, hakuna drama festivals.
Drama festivals.
To him now that's the nini, his whatever extra curriculum.
The festival.
Actually, you're right. Kuna kitu kimoja ambacho pia watu wanaweza sema kwamba mistari yake sometimes kile ambacho anakiimba kinaku affect in any way, ama una feel kwamba wewe hufai kuimba hivyo? Ushajikuta kwenye situation kama hiyo, unaambia feel free with your talent, explore your talent, do what you want. Do you get his lyrics maybe?
Lyrics zake, when it comes to creativity, ninamwachia creativity yake itoke.
Aha.
So, but kuna zenye tunasafisha. We need, kwa sababu as much as ni it's his artistic whatever, I mean, talent, it's artistic, yani kila kitu anafanya ni usanii.
Aha.
So kuna zenye tunasafisha 'cause also we are looking at what does our brand stand for?
Okay. Okay.
Yeah.
Unapenda kile ambacho unamfunza na ulimpa jina TJ, yani thanks Jesus.
Thanks Jesus. Yeah.
Meaning kwamba wewe ni mtu ambaye unaweka Mungu karibu sana.
Oh yes.
Unamwongozaje kwa upande wa dini na kumweka karibu Mwenyezi Mungu?
First and foremost, mahali Trio yuko, it's 'cause of God. And mimi, we are Catholics. Tumelelewa kwa nini, we are staunch Catholics.
I remember my mother told me, kitu ya kwanza ni Mungu. And that is the foundation nimelelea watoto wangu.
Okay.
Trio hata ukiangalia kabla ende show, hata akifanya nini, he has to say his prayers before he gets to the stage.
Na ishara ya msalaba nini?
Yeah.
Yote, yeah, haoni haya, and I'm very proud of that.
Okay. Okay.
So it is God.
Okay.
It is God.
Wow.
Hata right from his name, nilimwambia hii jina, people walikuwa wanasema, "Ah, umepatia mtoto sentence."
Aha. Thanks Jesus.
Nikamwambia, this, hiyo ni yenye ilikuja na nikasema
Wakati alifungu ya thanks.
Thanks Jesus. Trio, mafans watarajia nini kutoka kwako?
I have a song inakaa. Niwaambie jina ama? Niambie jina.
Yes.
Inaitwa Nimekapitia. Itatoka soon. Nikiwa shule, that is. Nikiwa shule, zile nishaenda shule ndo itatoka ibambe wasee. It's a feel good song.
Aha.
I'm happy kwa vile journey yangu imeenda mpaka place nimefika.
All right. Naam.
Naongelelea tu vile journey yangu iko manze.
Okay.
Mpaka level yenye nimefika.
Naam.
Tarajieni inaitwa Nimekapitia. I'm featuring my elder sis anaitwa Tuno.
Pia naye anaimba?
Nice.
Anaimba eh. Akona vocal ingine tamu sana, just sweet.
Aha.
Can't wait.
Aha.
Namfeature, so itatoka tu soon and no EP, album.
Aha. EP, album. Aha.
I'm working on an album into Mkurugenzi wa Jiji.
Asante.
Into Mkurugenzi wa Jiji.
Noma.
Hiyo kama vibe tamu tamu sana.
Shukran.
Okay.
Mtapenda hiyo. Yani just support me and I'll entertain you guys.
Asante.
Thank you.
And Friday ndo I'm shooting the video.
Okay.
I'm shooting the video, so if there is any model ako hapo nje na anasikia na anadai come and support, anaweza kuja.
Aha. Okay.
You're invited. Yani nitashukuru sana.
Okay.
God atakubless.
Asante.
Asante.
Wakupate kwa Instagram, sio?
Ni DM tu hapo kwa Instagram @triomio_official.
Okay.
Utanipata jo. Sitakulenga. I love you all.
Asante.
Thanks.
Wow, it's been amazing. Mama Trio, Irma, right?
Yeah.
Nimeshukuru sana kwa ujio wako, kumleta mwanao pia.
Asante.
Trio Mio, salute sana.
Yeah, man.
Nakumbuka. Aha, hii watakumbuka.
It's important to mention there's a Facebook page ambayo iko under his name. It's not them, by the way. Sio wao, they're only on Instagram and Twitter.
Yeah.
Okay.
Yeah.